Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama kawaida jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendoKasiTV. Mimi naitwa Falcon, pia pale Instagram natumia FalconLife_, njoo tupige story kibao pale. Lakini pia jukumu lako lingine unaweza kuwashtua na washikaji zako pia wakaja kupiga story na sisi, wakaja kuona kile ambacho kinapatikana hapa, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unapata vitu fulani hivi latest alafu vya uhakika. So mtu mzima H Baba. H Baba mmoja kati ya wasanii nguli na wakonga katika kiwanda cha Bongo Flava, japo siku hizi ana jina jipya. Unajua kuna wale wanasema machawa wasanii, japo yeye mwenyewe anasema yeye sio chawa, lakini watu wamekuwa wakimchukulia hivyo. Alikuwa kipindi fulani kwa Harmonize upande wa Konde Gang, akawa anamsifia zaidi Harmonize na kuuponda upande wa Wasafi, lakini baadaye walikuja kushindana na Harmonize baada ya changamoto mbili tatu, akiwa anadai haki fulani ambazo alinyimwa. Baadaye akahama upande, akaja upande wa Diamond Platnumz na Wasafi. Kwa sasa hivi unaweza kusema H Baba ni moja kati ya wale machawa wa Diamond Platnumz, au ni moja kati ya watu ambao wanamzungumzia zaidi Diamond Platnumz kuliko vitu vingine. So H Baba bana ameamua kutoa ya moyoni kwa kupost ile show ya VIP ambayo alifanya Diamond Platnumz day 1, au sio, tarehe 30, ambayo ilifanyika kule Kongo, ambako amekwenda kwa ajili ya show mbili. Alikuwa na show ya VIP, lakini pia baadaye alikuwa na show, kwa maana ya siku ya jana alikuwa na show ya kwenye stadium ambayo bado hatujaanza kuona ilikuwaje, japo clip ni chache zinasambaa mitandaoni. Lakini so far kuhusiana na ile show ya VIP, yeye mwenyewe H Baba ndio ambaye ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram, ameposti video ambayo unaiona hapo na akaandika day 1 VIP show Lubumbashi, akamtagi Diamond Platnumz akaandika wewe ndiye mfalme wa kumiliki jukwaa Afrika. Naendelea kumnukuu H Baba anaandika mimi H Dangote, kwa maana ya H Baba Dangote au Hamisi Dangote, nimesema kwa sababu jukwaa lina watu wake wachache, niamini mimi nikiwepo, ila kila kukicha unazidi kuwa mkali zaidi ya jana. Akaweka hashtag mfalme wa jukwaa, akamtagi Diamond Platnumz. Hongera sana kwa show yako ya Lubumbashi, nimepokea simu kutoka kwa mashabiki wameenjoy sana. Pia Fally Ipupa anaisifia tu, Koffi Olomide anaisifia tu, anasema Tanzania wamepata mwakilishi bora. Ni kweli kijana anatakiwa aongezewe ulinzi wa kila kijana, amlinde Diamond Platnumz, ndio kioo chetu. Hayo ni maoni yake H Baba baada ya kuposti video ya hiyo show anayodai yeye ni ya VIP ambayo Diamond alifanya day 1 tarehe 30 pale Lubumbashi, na kuandika caption hiyo ambayo aliandika. Nitakukumbusha tu viingilio vya hii show kwa ile VIP ya kawaida, zile nafasi za kawaida ilikuwa ni $50 ambazo ni zaidi ya 100,000 za Kitanzania. Lakini kwa ile VIP ya ki-VIP yenyewe, nafasi nzuri zaidi kwenye show hii ilikuwa ni zaidi ya $100 za Kimarekani, ikiwa ni zaidi ya 200,000 na za Kitanzania. So ndio ilikuwa gharama za hii show, na ukiangalia jinsi ambavyo watu wame show up, unaweza kuona ni show ambayo inakadiriwa kutengeneza fedha nyingi sana kutokana na watu ambao jinsi walikuwa wamehudhuria. Bado hatujapata clips zile zenyewe kabisa ambazo zinaonyesha vizuri zaidi kutoka kwa wahusika wenyewe, nikiwa na maana Diamond Platnumz pamoja na familia yake, management yake ya Wasafi, watu ambao wameenda kwa ajili ya kuhakikisha hii show inafanyika. Bado hatujaanza kupata video nzuri zaidi kutoka kwao, japo pia ukipita kwa Mwijaku anaponda na kusema hakujaza kama ambavyo alijaza Harmonize kipindi ameenda huko. So hayo ni mawazo ya kila mtu kwa namna yake, lakini H Baba so far ameconfirm na kutoa ya moyoni kwamba sasa hivi jamaa amefanya poa na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri jukwaani kwa mujibu wake na yeye mwenyewe akiwepo. So anaomba Diamond Platnumz aongezewe ulinzi kwa jinsi ambavyo anafanya kazi zake. Tukizungumzia swala la H Baba pia kuwa karibu sana siku hizi na upande huu wa Diamond Platnumz, ni baada pia ya yeye kuamua kuondoka kwa Harmonize na kumuomba msamaha mtu mzima Diamond Platnumz na kuamua kurudi ama kuja upande huu wa Diamond kwa ajili ya kuendelea ama kuanzisha ukaribu naye, kuwa na mahusiano mazuri zaidi. Kipindi Diamond alipokwenda Mwanza kwa ajili ya show yake ambayo ilikuwepo pale Kaski. So imeanza hivyo, na hata ukipita pia kwenye page ya H Baba ya Instagram utakuta picha ambayo ni profile ya page hiyo ni picha ya H Baba akiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia pale kwenye profile yake utagundua pia kwenye moja kati ya maelezo pale amejiandika yeye ni H Dangote.
H Baba jina lake anaitwa Hamisi, so ni H Dangote kwa maana ya Hamisi Dangote au H Baba Dangote. So unaweza kusema H Baba amejicommit kwa upande huu wa Diamond Platnumz moja kwa moja. So pia anaweza kusifia kitu cha aina yoyote ile, haijalishi kimekuwa kizuri au kibaya, yeye ni mtu ambaye anaweza kusifia kwa sababu tayari ameshajicommit kwa upande huu. So sasa hivi bana, ndicho ambacho kinaendelea huko mjini, sio H Baba bado anadai haki zake kwa Harmonize, lakini so far yuko zake upande huu, anaendelea kufanya majukumu yake ambayo yeye mwenyewe anaona ni majukumu, na sisi hatuna budi ya kuyaheshimu hayo majukumu yake ya kumtetea, kumpigania na kumsemea Diamond Platnumz. Ndicho ambacho yeye kwa sasa tunaweza kusema amekichagua. Hapa ni mjini bana, kila mtu anaishi kwa namna yake. Hiyo ni kazi ambayo anaifanya yeye akishirikiana na watu kama kina Baba Levo na wengine wengi, kina Aristotle na wengine ambao wamejitoa na kujicommit kwa ajili ya kumpigania Diamond Platnumz kwenye mazuri na mabaya. Wao watajaribu kuwa upande wake kwa namna yoyote ile ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. So far tunasubiri pia kuona, kama nilivyosema pale mwanzo, tunasubiria kuona picha na video zaidi kutoka kwa wahusika Diamond Platnumz na timu yake ambayo yupo nayo, kina Sallam SK na wengine ambao wameenda kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa. Lakini Diamond amefanya performance na moja kati ya nyimbo ambazo zinaonekana zaidi kwenye hii show yake ni zile nyimbo ambazo amefanya zaidi na Wakongo, watu kutoka Kongo, ikiwemo Yope alofanya na Innoss'B, Wa ambayo amefanya na Koffi, Inama ambayo amefanya na Fally Ipupa ni moja kati ya nyimbo ambazo alikuwa akiziperform na zilipewa kipaumbele zaidi kulingana na aina ya mahadhi ya hizo nyimbo, lakini pia aina ya watu ambao aliwashirikisha ni watu ambao wanatokea kwenye mazingira hayo, ni Wakongo. So hata ukiona pia kwenye post ambayo ameposti H Baba anasema watu kama kina Fally Ipupa na watu kama kina Koffi Olomide wamefurahi na wanaisifia na kusifia kile ambacho Diamond amekifanya, japo hatuna uhakika na hilo, lakini ndicho ambacho amekiandika H Baba. Najaribu tu kulinganisha na kile ambacho kipo ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Mimi naitwa Falcon, unaweza kuacha maoni yako kuhusiana na hilo. Unaionaje show hiyo so far? Unahisi nini ambacho kimetokea? Tuachie comment yako hapo, subscribe, like, share. Unafikiri pia kama hiyo show imekuwa kali kuliko ya Harmonize? Unaweza pia kuacha maoni yako, kwa sababu Harmonize pia mwaka huu alifanya show huko, so unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hizo show zote mbili zimekuwa kali au ipi ilikuwa kali zaidi. Lengo sio kushindanisha, lengo ni kuona Tanzania tunafanya kitu kizuri zaidi tunapoenda nje ya Tanzania. Subscribe, like, share, comment. Pia washukuru washikaji zako waje kuenjoy na Mwendokasi TV, Falcon Life Instagram pale, lakini pia unaweza kutufollow kupitia Mwendokasi TV. For now, ladies and gentlemen, me na sign out.